Yule mganga alipoingia ndani amekuja amevunjavunja Jubilee. Saa hizi rais yule mwenye alikuwa na chama na wanachama 200 members of parliament akikutana na wabunge saa hii hawezi hata kutana na wabunge 10 kwa sababu hiyo chama hata wale wachache wenye walibaki siku hizi wameingia kitendawili, hakuna mtu anataka kuwa identified na Jubilee. Ndio sisi wenye tulitoka Jubilee wabunge 160 tumeshikana pamoja na Wakenya wale milioni 8 wenye walipigia Jubilee na wale hawako wameshika kura wengine milioni 2, sisi wote milioni 10 tumeingia chama cha UDA kusudi kuunganisha Kenya na kuvunjavunja ukabila ili tujenge nchi ambayo nia yake ni kuweka Wakenya pamoja. The only legacy President Uhuru Kenyatta anaenda nayo nyumbani ni ile wewe ulisaidia yeye kwa mambo ya barabara, kwa mambo ya stima, kwa mambo ya TTI, kwa mambo ya hii yote yenye Uhuru Kenyatta saizi anasema amefanya ni ile mlifanya kwa miaka 5. Hii miaka 4 ya uongozi ya Uhuru Raila imekuwa ya kukandamiza Wakenya na uchumi umeenda chini. We cannot give another chance, not even one minute for Raila Odinga to sit in that seat because these 4 years he has brought down the government of Kenya to become a very useless government that cannot achieve anything. So we want to tell them that UDA is going to unite the country, is going to build the economy na itaweza kuunganisha Wakenya ili sisi tuende kwenda mbele.